Kwa majina naitwa Ngandu, mshabiki wa Yanga.
Majina ya kiserikali.
Mustafa Ngandu ndio jina langu maarufu. Kwa hiyo kwa mpira huu ilivyotokea sasa hivi, serikali tunaomba iingilie kati hili swala. Mpira wa Tanzania unaenda kuharibika, mpira wa Tanzania unaenda kufa kabisa. Tunaona haiwezekani tiketi mpaka leo asubuhi zimeuzwa. Mtu unatoa 30,000 yako unanunua tiketi ya VIPB, unachukua 20,000 yako unachukua tiketi ya VIPC, baadaye unaambiwa mechi hamna kirahisi rahisi. Blaza, uchumi sasa hivi ni mgumu blaza. 20,000 ni hela nyingi sasa hivi, 5,000 ni hela nyingi. Kuna watu 5,000 wananunua futari mtaani huko. Serikali tunaomba ingilie kati, ichunguze hayo mambo yanaendelea. Wallace Karia, wewe ni rais mkubwa, CAF wanakuamini, FIFA wanakuamini. Hii hali iliyotokea leo sio hali nzuri kwa mpira wetu wa Tanzania. Unasema ligi yetu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Nini kinatokea namba 6 ubora Afrika? Timu inakuja uwanjani, meneja uwanja ana taarifa kwamba kuna timu kuja uwanjani. Hii sio haki, hizo habari nzuri ndugu zangu. Mpira wa Tanzania unaenda kufa kabisa mpira. Tunaomba jamani, Injinia Hersi nakuomba na wewe. Wakipanga bodi ya ligi mechi ijayo, usilete timu hapo uwanjani. Wacheze wao TFF na bodi ya ligi na Simba washirikiane wao kama wao. Sisi tusicheze kabisa.
Mzee wangu, tia maneno kidogo. Jina lako?
Jina langu naitwa Yasini Juma Shekoloa maarufu kama Machelanga.
Oa baba, oa mzee William.
Kwa kweli swala la leo limetusikitisha sana kulingana na hii sintofahamu iliyotokea. Haiwezekani timu ije hapa alafu meneja uwanja asiwe na taarifa kama ana wageni. Inawezekana kweli jamani? Kwa hiyo hii ni mipango ambayo wameipanga wao wenyewe kuivuruga hii mechi isichezeke leo. Sisi washabiki wa Yanga kama sisi wa Yanga tumeumia kwa sababu wao walikuwa wanakula nane zingine, nane sio sita, nane kama sio tano. Walivyochungulia walivyoona da tufanyeje hapa, ndio akakoroga ili mradi mechi isichezwe leo. Na cha kukuhakikishia ninalotamka hapa, utaona hii mechi itapangwa Ramadhani imeisha, na kama wanaume wapange kesho kutwa.
Kwa miaka ya karibuni hili ni tukio la pili linatokea ambalo mechi hii ya timu hizi hizi haichezwi. Kwako ukiwa kama mfuatiliaji wa mpira wa muda mrefu, inatengeneza picha gani, inatengeneza taswira gani kuhusu mpira wa Tanzania?
Mpira wetu unarudisha nyuma, kwa sababu kuna watu wengi hapa wametoka nchi za nje, wametoka mikoani, kuna kutoka Uganda, Kenya, kuna kutoka Malawi, Kongo. Wewe unafikiri wanaenda kusema nini kwao huko? Au hawa CAF wenyewe hawa wanaangalia huko CAF, wanaambiwa tu imeahirishwa, wakifuatilia wanaambiwa bila sababu, sababu hazijulikani. Tunarudi nyuma hapo, tumekuwa tunalalamika, oh, sisi mpira wetu wa upande utapanda kwa ujinga huu tunaofanya. Mimi nilichokuwa naona wazo langu, tangu mchana, tangu asubuhi wamekaa hapo Karume hapo, wangeamua tu nyie Simba kutocheza mazoezi siku moja au dakika 10 sio sababu ya kukosa kuingiza timu. Timu ziingie hapo, hakuna kuzuia timu ziingie. Hivi kwa sababu ya msingi kweli timu isiingize timu? Sikuona sababu ya msingi timu isiingie. Au wewe mtangazaji unaniambia sababu ya msingi ni nini hapo? Na inasemekana kwenye hilo basi jana wadai walikuja kucheza mazoezi, kulikuwa wachezaji wawili tu, Duchu na Mpanzu, ndio angepasiana hivi wawili mpaka mpira mpaka dakika zinaisha. Basi tatu za nini? Costa, basi la Simba na BM. Mazoezi yao mazoezi ya vita, mazoezi ya nini?